Kwamba lengo kuu la hafla hii ni uzinduzi wa mpango wa ujenzi wa daharia, yani hostel, katika shule zetu za sekondari za serikali za mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pamoja na hayo, hapa tumealika pia wadau kutoka sekta binafsi, kwa maana private sector, na hasa wale wakuu wa shule na walimu wakuu wanaotoka kwenye shule zisizo za serikali. Tumefanya hivyo kwa sababu kama mkoa wetu wa Dar es Salaam unaweza kufanya vizuri sana katika taaluma kwa shule tu za serikali, maana yake inawezekana pia shule zisizo za serikali zikarudisha nyuma asilimia ya ufaulu katika mkoa wetu. Lakini tumewaalika pia kwa sababu shule nyingi pia za private zinafanya vizuri sana, na kwa mantikio nimeona ni muda mwafaka wa kukutana kwa pamoja ili kuendelea kujifunza kuhusu mbinu zinazotumika ambazo na sisi kama walimu wakuu na wakuu wa shule za serikali basi tuweze kujifunza pamoja na kuadapt mazingira yao na skills zao na methodology zao ili mwisho wa siku tuweze kwenda vizuri. Naamini nyinyi ni walimu mnafahamu vizuri, mkisoma kina Bwana Benjamin Bloom mnawafahamu vizuri wakiwa na zile domain zote jinsi walivyo develop kutoka kwenye psychomotor, kutoka kwenye cognitive, kutoka kwenye affective, zote zile mnafahamu. Kwa hiyo process za learning huwa zinaanza pamoja zikiwa zinazowiana, lakini kwa baadaye sasa kila mmoja anakuwa na namna yake ambayo anakuwa nayo mwenyewe. The same hata ukienda katika masuala ya mwanadamu jinsi anavyopata lugha, nyie pia mnafahamu. Wananadharia wengi wameweza pia kuibua kuanzia kina Chomsky wenyewe, lakini ukija tena kwa watu wengine kina Krashen, ukija kwa watu wengine wengi sana wameweza kudevelop vitu ambavyo mnaweza kuvisoma alafu mkaelewa misingi ya uamiliaji pia wa lugha kwa mwanadamu, na mwisho wa siku ndio maarifa anayapata kwenye ulimwengu wake. Kwa mantiki hiyo, nitumie pia nafasi hii kuwaeleza kwamba mkoa wa Dar es Salaam tumeona kwamba hali ya matokeo yake kwa wanafunzi sio nzuri sana, lakini inaweza ikaja kuwa nzuri zaidi, na hasa kwa wanafunzi wa sekondari, na hasa tukianza utaratibu wa kuanza kuwajengea hostels wanafunzi. Lakini tukasema tusianze na hostel za wanafunzi wote. Kwa hatua ya kwanza tuanze na hostel za watoto wa kike. Tunasema hostel za watoto wa kike kwa sababu gani? Wazo hili tumelipata muda sio mrefu sana. Nikiwa pale ofisini, tangu matokeo yalipotoka, kila mzazi anayekuja anataka mtoto wake ahamie kwenye shule yenye hostel. Kila mzazi akija anataka mwanafunzi ahamie kwenye shule yenye hostel. Nikawauliza wenzangu, huko hostel kuna kitu gani? Wenzangu akaniambia hostel ina faida kubwa kuliko kumwacha mtoto akawa anahangaika kwenda nyumbani na pengine kurudi nyumbani na au kwenda shule kurudi nyumbani. Kwa hiyo tukakubaliana na wenzangu wote katika halmashauri na wilaya hizi zote kwamba leo tutoneshe tu na tuoneshe nia ya kuanza kujenga hizi daharia katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, specifically tukilenga kabisa mtoto wa kike. Tumesema mtoto wa kike kwa sababu gani? Nyie mnafahamu kibiolojia kwamba mtoto wa kike lazima awe katika mazingira mazuri sana ya kumlinda, kwa sababu kwa lugha ya kawaida ndiye aliyebeba kizazi cha kesho.